Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mara tu baada ya kuwa tumetoka katika mapumziko mafupi, tumeweza kurejea tena katika kipindi hiki Fikhi kwa yanayojitokeza. Sheikh Abu Hamza, karibu sana.
Naam, tulikuwa tunazungumzia kwamba mwanadamu anapokuwa anautumia uraibu wa aina yoyote, ukimwambia kwamba uraibu huu inakuharibia akili yako, ina watu wengi wanakufa kwa kensa ya sigara, inasababisha kensa, mamilioni ya watu wanakufa kila mwaka, mpaka wakalazimishwa wenye kuuza sigara waandike pale, hii inadhuru maisha yako. Bado lakini utamwona mtu anatumia. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu akitumia uraibu humwathiri kwenye akili yake, hawezi akaona ubaya wa kitu kile, hata namna yoyote utajaribu kumkinaisha yeye. Wakati inapokuja zile hisia ya kutaka kukitumia kitu kile, huwezi ukamkataza. Aweza akaacha shughuli, aweza akakataa akaacha chakula ili aende akapate uraibu. Kwa hivyo si jambo rahisi kuweza kumkinaisha mtu kuacha kitu cha uraibu, kwa sababu huwa kuna percentage fulani au nisba fulani katika akili yake imeathirika na kitu kama kile. Kwa hivyo ni vizuri mtu kujiepusha na vilevi vya aina yoyote, asivikurubie, kwa sababu ukikurubia kilevi chochote kikisha kuathiri ile mzunguko wa damu yako, ikaingia katika mapafu yako, ukazoea, kutoka sasa inakuwa ni shida. Maanake kuingia utaingia kidogo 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 kidogo, mwanzo utatumia moja, kisha mbili, kisha tatu, kisha, na kila siku utakuwa inapanuka, unaongeza ile matumizi. Maanake ulevi wowote unaotumia, sawa ni sigara, sawa ni marungi, sawa ni bangi, sawa ni brown sugar, sawa ni cocaine, sawa ni nini, chochote cha uraibu unachokitumia, ukianza utaanza na dozi ndogo, kila siku itaongezeka, kila siku itaongezeka, kila siku itaongezeka, kisha utajiona umekuwa mtumwa wewe wa uraibu ule. Yaani huwezi kujikomboa nayo, wala huhisi ule ubaya wake namna watu watapokueleza. Maana sasa mtizame mtu anayetumia sigara, zile pesa anazozitumia ukifanya hisabu ni pesa ngapi? Ni chungu ya pesa. Pangine ana watu ambao wanamtegemea yeye, wana haja sana na kitu kama kile, lakini badala yeye aseme pesa hizi nitawapa wale wanaozihitaji au nitaziweka katika mradi ambao utakuwa una maana katika, au utakomfaa katika akhira yake au katika familia yake, ana khitari azichome. Wakati ukimwambia mtu leta chukue hii noti hii ya shilingi 5 tuichome, atakwambia wewe una wazimu. Lakini yeye kuwa huchoma 1000 haoni kwamba ni wazimu. Kwa hivyo kuna ile wiqaya katika majali ya tib, khairu min alilaj, yani kuwa na kinga, kutojiingiza katika mambo kama haya ni aula zaidi kuliko kwa kuingia ndani yake kisha ukataka kujitoa. Ukisha kuingia ndani kujitoa inakuwa ni shida sana.
Shukran sana. Naam. Shida sana. Shukran sana Sheikh Abu Hamza. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kipindi wani ni fikhi kwa yanayojitokeza. Tuko tunaangalia kunako masala ya sigara ambayo hivi sasa imekuwa ni kilevi kikubwa sana kwa jamii. Sio vijana. Zamani sana tulikuwa tunaona watu ambao umri umeenda zaidi, wazee ndio wapo kwenye sigara, lakini sasa hivi ni tofauti zaidi. Vijana nao wameingia huko, si mchezo. Na wakati mwingine subhanallah, mpaka kina mama baadhi tunawashuhudia.
Wajua kitu chochote kikianza kutumika kwa watu, maanake baba anamtuma mtoto sigara, Kisha anamwambia yule mtoto usitumie sigara, sigara ni mbaya. Akuona wewe ambaye wewe ndio mfano mwema kwake yeye unatumia. Maanake hao watoto kutumia inakuja kivipi? Baba anampa mtoto sigara, anamwambia nenda kaniwashie. Yule mtoto akiwasha atapiga pafu moja, siku ya pili atakwenda kuwashia hivyo hivyo, kisha itaanza sasa naye kumwathiri. Utamtuma dukani, nenda kaniletee, kanunulie. Sasa wewe wazazi wenyewe ndio sababu ya hawa watoto kuingia, ni wazazi, ni ile peer pressure pia, wale wanaosuhubiana na wao. Maana ukisuhubiana na watu ambao wanatumia uraibu na wewe pia utaathirika. Kwa hivyo kuna kwa wazazi wenyewe ni si mfano mzuri. Wazazi wengi wanavuta masigara mbele ya watoto wao, watoto kisha wanaathirika. Kuna watoto kusuhubiana na watu ambao wanavuta wenzao ambao wanavuta sigara, na hii ni masuhulia ya mzazi kwamba afanye riqaba ya mtoto wake anasuhubiana nani, sababu almaru ala dini khalilihi, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, falyanzur ahadukum man yukhalil, yani mmoja wenu ajitizame anasuhubiana na nani. Sasa ikiwa wewe hufanyi usimamizi wa kisawasawa kumwangalia kwamba mtoto wako anasuhubiana na nani, watoto lazima ataathirika. Lakini wewe kama mzazi ikiwa unamlinda mtoto wako na wewe mwenyewe ni mfano mzuri, hata kama mpangano umeteleza katika mambo kama haya, huyafanyi mbele ya mtoto wako. Maana unapofanya mbele ya mtoto wako ni namna ya kumshajiisha ule mtoto afanye. Kama unamwambia yule mtoto kwamba hili jambo halina ubaya wowote, na wewe unaweza ukafanya.
Ili la kawaida ili na wewe unaweza ukafanya. Shukrani sana Sheikh Abu Hamza, mtazamaji wa Africa TV Swahili. Sehemu kubwa zaidi ambayo tuliko tunaangazia leo ni kunako sigara na harufu ambayo inatoka hususan katika swala. Sheikh Abu Hamza, je, katika mkusanyiko wa kijamii nalo likoje swala hili?
Unajua, mtu anayevuta sigara akivuta akatoa ule moshi wake kwa watu ambao hawatumii, madhara yake ni makubwa sana kwa wale watu. Ndio utaona leo kuna nchi kadhaa zimekuwa za kataza uvutaji wa sigara katika sehemu za watu. Kwenye ziwanja za ndege wanakataza kuvuta masigara, kwenye masoko fulani wanakataza kuvuta masigara, ndani ya mabenki wanakataza kuvuta masigara, katika taasisi tofauti tofauti wamekuwa wawekewa vibanda vyao maalum. Kama kwenye airport nyingine wanaweka vikibanda hivi kimeandikwa cigarette zone. Maana kama watu ni mvutaji, eneo la wavutaji sigara, ukiingia pale nafikiri uweza hata ukatapika namna kile kibanda chenyewe kilivyo na harufu kinavonuka harufu mbovu. Taban athari yake ni mbaya zaidi kwa yule ambaye hatumii kuliko kwa yule anayetumia. Wakati ule moshi unavotoka unamuathiri zaidi yule mtu ambaye hatumii ile sigara. Kwa hivyo kwanza ni vizuri sisi kama jamii ya Kiislamu tukajiepusha na vitu hivi ambavyo havina faida yoyote na ni vitu vyenye madhara, na ni vizuri na ni njia ya kinidhamu pia. Ikiwa wewe umeteleza kama mwanadamu, umekuwa unayo makosa kama haya, usifanye mbele ya watu, kwa sababu ile kudhihirisha makosa mbele ya watu ni kujikithirishia mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu ambao wanadhihirisha maasi yao mbele ya watu hawapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shukrani sana mtazamaji wa Africa TV Swahili. Fikihi kwa ufahamu, fikihi kwa yanayojitokeza ndio kipindi ambacho kiko hewani. Sheikh Abu Hamza, dakika zimeyoma sana na tumeweza kusaliwa na dakika 3 tu, naomba utupe wasia wako kiujumla.
Wasia wangu katika masala haya kwanza ni kwamba tunapotaka kwenda kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhakikishe kwamba sisi tumekuwa ni wasafi, wasafi wa vinywa vyetu, kupiga miswaki, kujaribu kujipaka mafuta mazuri. Ikiwa ni mtu umepewa mtihani wa vitu, kutumia vitu kama hivi, basi angalau pale unapokwenda msikitini uhakikishe umepiga mswaki, kinywa chako kiko safi. Usende kuwaudhi waja wa Mwenyezi Mungu wamekwenda pale kutekeleza ibada, wewe unakwenda na maharufu yako ya masigara na hujali kufanya jambo kama lile. Dua za watu ambao unawafanyia dhulma ni hatari. Wale watu ambao wanakwenda wanaudhika wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe unakwenda kuwaudhi, unaweza kuathiriwa na dua kama zile. Kwa hivyo ni muhimu sana sisi tuchunge wakati tunapoenda katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuzitukuze nyumba za Mwenyezi Mungu na tuchukuze ile ibada. Maanake unaenda kuenda kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhakikishe umekuwa na msafi wa kisawasawa. Usiwe ni mtu unakwenda ukawafanyia watu maudhi katika ibada zao. Yani unaenda pahali pa ibada, hakikisha kwamba umekwenda kwenye pahali pa ibada ukiwa safi, ukiwa unapendeza, ukiwa na harufu mzuri. Sio uende katika ibada na huku una maharufu ya kuchukiza, una waudhi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao hawakukukosea kosa lolote, wewe unakwenda kuwafanyia maudhi. Si sawa mtu kufanya mambo kama haya. Na pia mtu akitaka akithirishe kumwomba Mwenyezi Mungu, ukiwa umepatikana na mtihani kama hiyo, wataka umuombe Mwenyezi Mungu, ufanye bidii kuacha na kumwomba Mwenyezi Mungu akusaidie katika kuacha vitu kama vile. Naam.
Nikushukuru sana Sheikh Abu Hamza. Mtazamaji wa Africa TV Swahili, muda umeyoma sana na hadi kufikia hapa tutakuwa hatuna la ziada. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika kipindi kijacho. Halikadhalika nimshukuru sana Sheikh Abu Hamza kwa kuweza kutenga muda wake na kuweza kutujuza zaidi kunako mambo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la khairi, na tukuombe tukutane katika kipindi kijacho ili uweze kutujuza mengi zaidi.
Amin. Barakallahu fik. Shukran.
Hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.